Waligani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umemshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, nikiamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu sisi wote. Pia nawe mahali popote pale ulipo, ninakualika tu ili ukaweze kukaribia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, karibu kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Na ikiwa siku ya leo, siku ya Jumatatu, basi ninakukaribisha ili tukaweze kushirikiana pamoja kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa tunashirikiana kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana. Na hivyo basi, wakati na msimu huu ambao twaelekea kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hivyo ni vizuri kama Wakristo pia tunapoendelea kujiandaa tuweze kujua ya kwamba tuna mambo ambayo yanatupasa sisi kufanya kama Wakristo. Na hivyo basi nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana amenijalia hiyo nafasi ya kusimama mbele zake asubuhi ya leo. Na hivyo hivyo ninaamini ya kwamba pia wewe mtazamaji hakika utaweza kufanya hivyo. Ningependa tuweze kuomba kwa ajili ya neno la Bwana, na kabla sijaomba naomba nitaje majina yangu. Ni Mchungaji Jackson Mutinda kutoka MBC Kithuani iliyo katika sehemu ya Mitaboni. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi njema ya leo ambayo Bwana umetuwezesha na ukatupatia nafasi ya kuwepo, ukanipatia nafasi ya kusimama mbele, mfalme wa ajabu, ya watumishi wako watazamaji. Ninaamini ya kwamba neno lako ambalo mfalme utaenda kulileta mbele zetu Bwana litaweza kubadilisha maisha na hata kutufundisha kulingana na mapenzi yako. Na zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu twaomba akaweze kuwa mwelekezi wetu katika mambo yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo ningependa tukaweze kuangalia mambo ambayo yatatuelekeza katika muda wa siku sita, na maana tutaweza kuangalia mambo ama ujumbe wetu, na ujumbe huu umebeba mambo sita, na katika yale mambo tutaweza kuyaangalia moja kwenda lingine. Na ninasema ya kwamba ikiwa ni siku ya maana kwetu na ni siku moja ambayo imeweza kubakia, ama ni wiki moja ama mbili ambazo zimebakia ndiposa mwaka ukapate kuisha. Sijui na yapi ambayo ni ya kusherekea na hata mengi ni mangapi ambayo ni kuangalia mambo ambayo uliyoyaanza yamefika wapi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ningependa tu tukaangalie mambo kadhaa ambayo Biblia itaenda kutufundisha, na tunaita kwa lugha ya Kimombo believer ama believers responsibilities. Kwa hivyo ni majukumu ambayo ni yetu sisi kama waumini, kama Wakristo. Sijui kama wakati uliokoka ulijua ya kwamba Mungu kuna jambo aliweka ndani yako. Sijui wakati uliokoka unajua ya kwamba kuna kazi ambayo iliwekwa ndani yako na Roho Mtakatifu ndiposa ukaweze kuifanya. Kwa hivyo hizo kazi ama majukumu hayo ambayo yametwika kwa mbele zetu ndiposa ama ndani yetu ndiposa tukaweze kuyafanyisha kazi ama tukaweze kufanya kazi, ndio nataka tukaweze kuangalia. Na hivyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso mlango ni ule wa kwanza na mstari ule wa 3. Biblia inasema neema na iwe kwenu Atukuzwe Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Na atukuzwe Mungu. Yaani atukuzwe Mungu ni jambo ambalo ni la kumshukuru na kumpatia sifa zote, maana ni yeye mwema na mwaminifu na aliyeweka majukumu haya katikati yetu. Na Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa mwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni. Sijui kama hizi baraka unazielewa vizuri. Sijui hizi baraka kama unazipata vizuri. Angalia, wakati uliokoka kuna mambo ambayo ulikuwa uyafanyi, kuna mambo ambayo ulikuwa uyajui, lakini kwa sasa una uwezo na ufahamu wa kuyajua. Kwa hivyo nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo kwa kuwaandikia huu waraka wa Efeso anawaambia ya kwamba na atukuzwe Mungu Baba wa mwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Hakuacha hata moja, alitupatia baraka nyingi za kila aina, na hivyo tuna kila jambo la kumshukuru kwa mambo hayo yote. Na Biblia inasema pia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo yamefunuliwa kwako wewe kama Mkristo ambayo hayajafunuliwa wengine ambao hawajaokoka. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba tunamtukuza Mungu katika hayo. Na tunasema haya mambo ambayo tumepewa na Roho Mtakatifu ama katika huo ulimwengu wa rohoni, in the spiritual realm. Tunasema haya mambo yote tuliyapata kutoka ama ndani yake Kristo. Na ndio yale mambo ambayo ningependa mpenda mtazamaji tukaweze kuyaona. Na tunasema ya kwamba baraka hizi tulipewa na Roho Mtakatifu wakati tuliokoka, kutokana na wokovu tulioupokea kwa Roho Mtakatifu, kwa Yesu Kristo ama kupitia kwa Yesu Kristo. Na hivyo Roho Mtakatifu akatupatia hayo mambo, ndiposa katika hayo mambo tuweze kuwa na majukumu ama tuweze kuwa na siku ambayo ni ya kusimama mbele za Bwana na kutoa hesabu. Lakini ningependa pia nikaweze kuangalia mambo machache baadhi ya hayo, na ndiyo maana ningependa tushirikiane sasa kujua ni majukumu ya aina gani ambayo mimi kama mtumishi wa Mungu na wewe kama mtumishi wa Mungu katika sehemu ambayo unafanya kazi. Maana huenda unafanya kazi katika kufagia nyumba za Bwana, unaweza kuwa unafanya kazi katika kuhubiria wengine ama kuwapatia wengine msaada. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna kazi ambazo tumepewa tunastahili kuziangalia, na ndio maana ningependa kuanza siku ya leo tuangalie moja. Na jambo la kwanza ni kwamba my responsibility it is to share the gospel with outsiders. Ni kueneza injili ama kushiriki injili na walio nje. Na ni nje wapi? Ni nje ya wokovu, na hata pia walio katika wokovu. Maana kuwa katika wokovu haimaanishi ya kwamba unajua kila kitu. Haujui kila kitu. Kuna mambo mengine utayasikia kwa mtu mwingine, labda anatumiwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema ya kwamba it is the believer's duty to ensure they preach the word of God. It is my duty, it is your duty to preach, to share the word of God. Ni jukumu langu kushiriki, kuhubiria wengine wanaojua na wasiojua. Kwa hivyo hii kazi ya kuhubiri ni continuous, ni jambo ambalo linaendelea, na ni jukumu langu mimi kama Mkristo, kama mtumishi wa Mungu, kama muumini. Na ninasema nini? Tunapoangalia kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ni kazi ambayo tumepewa ya kuwaonyesha wengine na kuwaleta katika upendo wa Kristo, kuwatoa katika mauti, kuwaleta katika uzima. Na ndio tunasema ya kwamba ni jukumu langu kama Mkristo. And therefore tunasema sometimes we fail because we think it's only our pastors who should preach. Sometimes yani tunaanguka kwa sababu tunafikiria ya kwamba ama watu wengine wana mawazo ya kwamba wachungaji ndio wamepewa nafasi ya kuhubiri. Mkristo uliyookoka umepewa nafasi ya kuhubiri, na hii ni jukumu lako kama Mkristo kuleta watu katika Kristo, kuwaonyesha watu njia ambayo ni njia ya uzima. Mara nyingi kuna huruma sana, maana Wakristo wengi ijapokuwa hili jambo wamepewa na likawekwa ndani yao, ni ya kwamba wanaisaidia sana kupotosha washiriki badala ya kuwaleta katika uzima. Na hili jambo ni jambo ambalo tunastahili kujiepusha ama kujiepushana nalo, kwa sababu linaweza likatuletea aibu sana. Maana utafika mbele za Bwana na akwambie mimi sikujui. Na ndio maana nasema ya kwamba your responsibility it is to share the gospel with outsiders. Haijalishi watu watalichukua namna gani, baraka zitakufuata wakati utahubiri. Sijui ni wapi ambapo unataka uende ukahubiri neno la Bwana, watu walikubali. Hata waliokuwa mwanzoni hawakulikubali. Waliokuwa watangulizi wetu walihubiri hili neno kwa shida. Tunaona hatua ambazo Paulo alipitia mpaka ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16, unaona ya kwamba Paulo anapita katika mambo mengi, ni kwamba anachukuliwa mpaka anawekwa katika magereza kwa sababu ya kulihubiri lile neno. Kwa hivyo si jambo rahisi, ingapokuwa saa zingine tunataka kupendwa na watu wakati ambao tunahubiri neno la Bwana. Ukiona ya kwamba unahubiri sana na watu wanakupenda, jua ya kwamba maybe unaweza kuwa unapita ama unawafurahisha na unawapendeza, lakini wanaohubiri injili ya kweli si lazima wapendwe. Hata kama watu watakupenda, si lazima wakupende sana, kwa sababu unachokitoa kinachoma wengine. Kwa hivyo nasema ya kwamba it is our responsibility as a believer, it is my responsibility as a believer to preach, to share the good news, the gospel of Jesus Christ to the nation. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba hili ni jukumu langu kama Mkristo, na lichukue kama kazi. Haijalishi unapigwa, haijalishi unahubiri kwa njia gani, lakini lichukue kama kazi ambayo ulipewa na Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu, ndiposa ukaweze kuwaleta ndugu katika Kristo. Na hivyo basi utakapokuwa unafanya hivyo, jua ya kwamba kuna wakati utapata reward, kuna wakati utatunzwa, utapokea tunzo kwa ajili ya hilo kazi. Kwa hivyo ni jukumu lako, pendwa mtazamaji, ili kazi ya kuhubiri iko na baraka nyingi sana. Na hivyo ninakusihi mpendwa mtazamaji, ukaweze kufanya hilo kazi ukijua ni lako, fanya bila uoga, na ujue ya kwamba Bwana atakutetea, atakuwa mtetezi wako wa karibu, atatembea na wewe katika kila hatua, atakuonyesha njia zake, na katika hizo njia zake atasimama na wewe na hatakuacha na atakulipa. Hivyo basi mpendwa mtazamaji, tunapoendelea kuangalia majukumu haya, basi siku ya kesho tutaweza kuangalia kazi ya pili ama responsibility number 2 ambayo tumepewa na Mungu. Bwana akubariki na kutakia siku ya baraka, na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Twalinua jina lako, maana ni jina kuu, jina ambalo linapendeza, jina ambalo limepita majina yote. Ni kwamba Mfalme umetupatia kazi ya kuhubiri, na tunaomba kwako Bwana, tunapohubiria wengine, na neema yako ikapate kututosha na ikatufikie, na neno lako likaweze kuwa la baraka kwa kila mtu Bwana, na hata baadaye tukiona ya kwamba katika mahubiri yetu ambayo Mfalme Roho wako Mtakatifu atakuwa ametuongoza kuwafikia wengine, yakibadilisha wengine na hata kuacha njia zao mbaya. Baba, tutakushukuru na hata sifa zote zitakuwa ni kwa ajili yako. Asante kwa maana bariki mtazamaji na neema yako itakuwa pamoja naye, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen.
Ninajua mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo, asubuhi ya leo, hilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliweza kutujulisha ya kwamba kwa hii wiki siku 6 atakuwa anatufundisha baadhi ya majukumu ambayo Mungu ameweza na kutupea kama Wakristo. Na kwa siku ya leo tumeweza kuona ya kwamba uko na jukumu ya kuhubiria wengine. Sio tu maana kwa wakati mwingine watu hufikiria ya kwamba, hata kanisa hufikiria ya kwamba yule ambaye ako na jukumu ya kuhubiria wengine ni mtumishi wa Mungu tu ama ni pastors tu, wachungaji. Hapana. Pia nawe kama Mkristo uko na jukumu ya kuhubiria wengine, kuwaonyesha upendo wa Kristo, kuendelea tena kuwaelimisha juu ya Yesu Kristo. Je, hilo jukumu kama au kuwa unajua, ninaamini ya kwamba hii asubuhi ya leo umeweza na kuelewa na umeweza na kuijua. Hivyo basi zidi ama endelea na kutangazia wengine neno lake Mwenyezi Mungu na kuwahubiria, maana sio kazi tu ya mhubiri peke yake. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu na atembee pamoja nawe kwa kazi zote ambazo utakuwa unazifanya kwa siku ya leo. Mungu akuone mema yake, Mungu akukumbuke na pia akaweze na kubariki kazi ya mikono yako. Bye bye.